Mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna. Maisha.
Nashukuru sana kidogo amani nimepata. Tunapokana
Sawa, wazazi wangu, kutokana na maisha tuliyopitia, maumivu niliyopitia na unyama ambao alofanya baba yangu, na vile vile kuhisi maumivu makali sana katika moyo wangu, kuhisi damu inavuja katika moyo wangu, nimefikia maamuzi ya kuamua kwenda kuishi mbali na nyumbani, ili kuona kwamba huenda nitapata amani, furaha na faraja, na vile vile kusahau yote ambayo nimeyapitia. Hivyo basi mimi naondoka.
Hata vitabu vya dini mwanangu vimeandikwa kwamba mnapokoseana mzazi na mtoto mkae chini msameheane 7 mara 70. Lakini wewe mwanangu nakuona hauko tayari. Siko radhi wewe utoke katika nyumba hii ukakae mbali na mimi. Mimi sasa kama unavyoona nishakuwa mzee hivi, unapotoka hapo kwenda kukaa mbali na mimi, mimi nitasaidiwa na nani?
Uko sawa baba yangu, lakini sababu ya kufanya hayo yote ni kuepusha sijakatokea matatizo mengine makubwa, kwa sababu ukiachana hilo ambalo umelifanya wewe mzazi wangu, lakini lipo lingine la nyuma ya pazia ambalo ukilijua utaomba riziki pasuke uone pa kukimbilia.
Pepe, kwani babako samesha kwamba msamaha? Hivi unadhani wewe utakapotoka hapa, atakapopata tatizo, ni nani atakayemsaidia? Lakini pia ni yapi yaliyoko nyuma ya pazia?
Kweli Benli, mimi swali lililoleta hapa ni kuhusu ile video na kuomba kama hautojali. Please, naomba uifute ile video.
Aha.
Nimeona pindi tu utakapoiposti ile video, mimi maisha yangu yani yatakuwa mabaya sana, na sijui ni wapi nitaficha wapi sura yangu, sijui. Kwa hiyo nakuomba ufute ile video, naomba nisaidie.
Sasa wewe una yule jamaa yako ambaye ana ndevu kama vituo vya daladala, sijui kama mpunga, sijui mpunga wenyewe wapi. Yule ataweza kukusaidia kutengeneza maisha yako.
Ni kweli, lakini mimi nipo tayari kufanya chochote ili mradi tufute ile video. Nipo tayari pia hata kurudiana na wewe. Hebu kumbuka tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe. Tumetengeneza biashara nyingi, tuna memory nyingi. Ni watu ambao tulikuwa kwenye love, real love. Kwa hiyo yani sidhani kama wewe umeyasahau yote hayo. Sidhani. Mimi ninachokuomba, naomba uifute hiyo video.
Ah, story yako inahuzunisha. Sasa Mi sihitaji kurudiana na wewe. Kitu pekee ambacho ninahitaji 10 million.
Baba, naomba tujue hivyo kwamba hiki ninachokifanya ni kwa sababu pia ya kutafuta amani yako wewe na usalama wako na kukuepusha na ngine ambayo yapo nyuma ya pazia, ukiyajua utakuwa na hali ngumu sana. Naomba niache na maumivu nilionayo nikatafute faraja, japokuwa sijui nakwenda wapi, sijui nakwenda kuishi kwa nani, sijui nakwenda kuishi maisha gani.
Pepe, siko tayari uondoke. Pepe, siko tayari uondoke. Pepe, Pepe, Pepe.
Hayo ndo mavuno. Ndio maana tunaambiwa kabla tujafanya jambo tufikirie. Mavuno yake ndo hayo.
Otherwise, siku yoyote nitakayojisikia kuiposti video, nitaposti.
Milioni 10? Sasa Beni, hiyo milioni 10 naitoa wapi baba? Nakuomba usinifanyie kitu kama hicho. Kumbuka ni wapi tumetoka mimi na wewe Beni. Kumbuka, basi kumbuka hata mazuri yangu. Kumbuka Beni, nakuomba please.
Kweli? Kuna masaa 24 peke yake.
Beni, nisikilize. Masaa 24 kwangu ni masaa madogo sana. Sitokuwa na uwezo wa kupata hiyo mimi milioni 10.
Sawa, masaa 48.
Beni, nakuomba please. Hiyo hela natoa wapi?
Yes, please.
Yeah. Ooh. Chozi langu la samaki,
Kaka, mambo
Safi.
mvuvi halioni,
Habari yako?
safi. Wewe ndio yule kaka ambaye ulikuwa unakuja ofisini kwetu kushughulikia masuala ya kazi?
Oh, yeah, ni mimi.
Oh. Mimi yule mdada pale mapokezi.
Oh, nimekukumbuka. Mambo vipi?
Safi.
Unaishi maeneo haya?
Ndio. Nimepanga maeneo pale.
Okay. Oh. Sidhani kama nishawahi kuwa na namba yako. Na vile vile nadhani si vibaya kama tukiwa na mawasiliano. Maana you never know.
Sawa, hamna shida.
Mr. Handsome.
Ni machungu na maumivu.
Asante sana. Mimi nadhani wakati mwingine.
Sawa.
Kuvumilia siwezi. Ewe Mungu Mwenyezi, maumivu siwezi. Nimechoka machozi mimi.
Nashukuru sana kwa msaada wako, lakini pia kwa siri ambayo tumejaribu kuitunza mpaka sasa. Naamini hakuna aliyejua kama mimi ndo muhusika niliyomteka yule binti. Kwa hiyo nimekuja kukushukuru kwa hilo.
Nikushukuru pia wewe kwa kuwa makini. Maana mpaka sasa jambo lipo ndani ya siri. Endapo hii siri ikija kuvuja, mimi nitapoteza kazi na wewe pia utakuwa hatarini. Tunapaswa kuwa makini sana, kazi yetu iweze kwenda vizuri. Nahitaji kufanya kazi na wewe tajiri.
Ni kweli umakini unahitajika ili utunze kazi, lakini pia mimi mwenyewe nisiharibu CV yangu. Sema dokta, kikubwa ambacho mimi kimenileta leo hapa, mkono mtupu wa ulamu. Kwa hiyo nimekuletea shukrani yangu ya dhati. Kwa hiyo ningependa ukunjue moyo then upokee kile ambacho nimekuja nacho. Nitakupa shukrani zangu. Umefanya kazi nzuri sana, kwa ujasiri sana, kwa umakini sana, lakini sioni sababu ya kuacha kutokupongeza. Sema leo bana, hii bahasha hii
Nikushukuru sana tajiri, nashukuru sana kwa hilo. Nikuhakikishie nipo tayari kufanya na wewe kazi yoyote. Sawa
sawa kabisa. Nina jambo moja kubwa sana ambalo nahitaji unisaidie. Namhitaji sana Dr. Rose. Kwa gharama yoyote. Niko tayari kumjengea nyumba, lakini pia wewe utapata kitita cha fedha nyingi sana.
Master, pale kidogo pana ugumu, lakini Waswahili wanasema hamna mkate mgumu mbele ya chai. Nina imani utalainika na kuliwa kama ice cream. Nikuondoe wasiwasi, Dr. Rose utampata. Labda mimi sio Dr. Isaac. Nishafanya kazi hizi kwa muda mrefu sana.
Haja yangu ni hiyo, na tafurahi sana kama mpango huu tena ukaenda sawa. Tafurahi sana, nikuahidi tu jambo, utafurahia matunda ya kazi utakayofanya.
Nikuondoe wasiwasi. Baadaye au kesho nitakupa jibu lililo kamili. Kila kitu kitaenda sawa.
Tafurahi sana. Mimi bana, nikutakie kazi njema na kuamini sana. Naamini hili utalifanyia kazi vilivyo.
Usisahau kuna kitita cha pesa nyingi sana. Yaani utakula maisha. Fanya hiyo kazi.
Ah, sawa, nashukuru.
Okay. Acha nikapambane na majukumu mengine.
Kuna baya tajiri.
Sawa.
Brother, huo mfumo wako wa kulelewa na mishangazi utauacha lini? Brother, mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako brother, naumia. Kwa nini usibadilike? Badilika brother.
Hivyo dogo. Wewe kwani unanichukuliaje? Alafu unajua haya maisha yanabadilika. Yapo kama kiganja. Kuna nyeusi na nyeupe. Sawa. Kuna kufunuka na kufunika. Alafu mimi aliyeniharibia maisha yangu ni huyo demu wako huyo uliyekuwa naye jana. Yule mimi ndo kanifanya nikagombana na yule manzi yangu dokta.
Mbona umechelewa?
Nilikuwa nasubiri alale, lakini tayari niko hapa.
Twende basi.
Tuanzie hapa tu.
Nahofia atatukuta.
Hawezi.
Beli. Yeah. Ooh. Mm. Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha.